Kidundo. Naona kunsimama kuntua kucha kucha, kipi kilokusakama mpaka unajificha? Au pengine kwa mama kuntoroka wajificha, kipi kilichokusibu ndugu yangu kujificha?
Bwanangu bosi, nitafute kichakaa. Mie hapa sijajificha, nafunga kamba zangu hizi mpate kikiatu kyangu kisijenivuka njiani. Wana mbona najificha najifichani.
Kama kamba ya kiatu ni hiyo yanguni, wanishangaza mwenzetu, una begi mgongoni, ila hapa kuna kitu hutakisema. Kwa nini nambie kunzidini mpaka hutakisema?
Jambo lipo, menda vyangu Dar es Salaam.
Sasa kuna siri gani ya kwenda Dar es Salaam? Kila mwisho wa Shabani na Ramadhani wahama, hatukuoni nyumbani wendavyo Dar es Salaam. Kidundo una jambo lo, lakini hutakisema.
Huku mie Dar es Salaam nda vyangu kimatibabu.
Weye waumwa nini sisi tusichokijua? Kuna dawa za mwituni za kunywa na kusugua, mpaka wende jijini ukatafute kupoa. Kidundo una jambo lo, ila hutaki nambia.
Mie kake yangu nahisi kama na vidonda vya tumbo, maana tumbo lyanisokota wiki ya tatu hii.
Ukache hospitali iliyoko mkoani, ingawa wete imbali achake ni ya jirani. Sikeli kwa jambo hili wafanya kama utani. Kidundo una jambo lo, lakini hutakisema.
Sikiliza kake yangu Zero Kasorobo, mtu hapigwe kisirewete akaambiwa akachukue majibu chake paka wana hospitali na madaktari hapa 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 na daktari.
Hapa kuna taarifa zimejaa mitani. Kidundo sitake sifa, nisikie kwa makini kwamba tuna taarifa wakimbia Ramadhani. Kidundo una jambo lo, lakini hutakisema.
Alikwambia hivyo nani we?
Hakuna aliyesema, lakini jambo sigeni, siye tushakuzoea kila Shabani mwishoni, nyumbani watu kimbia wenda vyako jijini. Kidundo una jambo lo, lakini hutakisema.
Wewe watafuta kichaka tu. Sasa basi nisikiliza, ni kweli mimi sifungi, lakini ni kutokana na haya maradhi nilionayo.
Kila mtu au mwae hubakia mitani, huwa na familia ye wazee na majumbani. Sababu ipi nambie ukaugue ugeni, wakimbia Ramadhani, lakini hutakisema.
Kuntaka kwambia takwambia. Bwanangu bwana, sikiliza, Zero Kasorobo, mie nenda kule kwa sababu hii moja. Hapa petu utakana njanja na wakuchwa na huli mpaka watu wafutari, lakini kule kuna wengi wasiofunga. Kunaona sasa basi, huku watu wajichanganya, huku watu wapika ugali wao ndogo, hutaki ugali wenda zingansambui jamu hokwa kukoroga wala na hakuna kushughulikiaye, lakini hika hapa takufa njaa na maradhi nilionayo.
Ikiwa wajidanganya, wadanganya nafusio, na hayo unayonena humdanganyi Mola, akujua bora sana toka tumbo la mama yo. Kidundo una jambo lo, lakini hutakisema. Kwenye funga kuna tiba, tumeambiwa zamani, viumbe tufanye toba, duniani mtihani. Hebu purudisha mkoba ukafanye hisani, viumbe tufanye toba, tusikufuru Manani. Kuna thawabu hakika za mwezi wa Ramadhani, na marazi huondoka kwa kauli ya Manani. Kidundo unasumbuka unamkimbia nani? Viumbe tufanye toba, turudi kwake Manani. Nasema mguu Kidundo rudi nyumbani, viumbe tufanye toba, tusikufuru Manani. Nawami.
Ha, Zumaringi ya pepe huyu bwana yuna jina baya, lakini yuna maneno matamu kama asali. Dar es Salaam hakuendeka mwaka wa kufunga Kidundo kumfunga.
Kidundo kushafunga. Si aibu hii mtaani, henda na mabegi. Mama we. Kidundo kushafunga.